So leo tunaenda kupika keki. So keki yetu ya leo inahitaji kuwa na mayai matano, unga nusu, ya sukari kikombe kimoja na nusu, baking powder vijiko viwili. Yes. So baada ya hapo unaanza kwanza kugonga mayai yako hivyo, unaweza kutumia hata mkono, unaweza kutumia machine, sawa. Una add na sugar. Mimi nimeweka kikombe kimoja kwa sababu sipendi sukari nyingi sana, lakini kawaida lazima kikombe kimoja na nusu. Alafu nikaweka na vanilla, then na iliki, alafu nikaweka na, yes, nikaweka na siagi kikombe kimoja, niliyeyusha hiyo siagi. So nikafanya hivyo kwa pamoja kwa muda kidogo mpaka uhakikishe mchanganyiko wote umechanganyikana. Baada ya hapo nikachukua unga wangu nusu ambao ni sawa na measuring cups vikombe vinne, nikaweka na baking powder vijiko viwili, then nika mix. Una mix, una make sure unga na ile baking powder inachanganyika vizuri ili kupata kitu kizuri yani. Yes, baada ya hapo nikachukua ule mchanganyiko wangu mara ya kwanza, nikaanza kuweka unga nusu nusu. Naweka nusu unga, naweka nusu kwanza, alafu nina nini, ninachapa na mashine. Though unaweza tumia hata wanaita nini, mchapio kwa mkono, ni wewe tu, sio lazima mpaka uwe na mashine. Pia lazima uwe na maziwa kikombe kimoja. So baada ya hapo nitaongeza maziwa kikombe kimoja, nasubiri ikishachanganyika vizuri kidogo. Yes, hii keki ni nzuri sana. Hasa ukiwa umeweka na iliki inakuwa ina ladha fulani hivi. Yep. Yes, so baada ya hapo nika add 1 cup ya maziwa, nikaendelea kuchanganya, alafu pia nika add na ule unga wangu nusu uliobaki, nikaendelea kuchanganya pia. Yeah. So kwa sababu hii keki yangu iko na two color, kwa lazima uwe na cocoa powder pia. So baada ya hapo una make sure lazima una cocoa powder pembeni. So nikaendelea kuchanganya mchanganyiko huo vizuri. Yes, kama unavyoona hivyo. Nachanganya, nachanganya. Inafaa iwe kama hivyo, yani usiwe ukifuata vipimo sahihi kabisa. Yes, hivyo ndio inafaa kuwa. So baada ya hapo nachukua cocoa powder vijiko viwili, naweka kwenye bakuli nyingine lakini. Unaweza kuweka viwili au vitatu, wherever. Mimi napenda ile rangi ya brown ionekane zaidi. So nikaweka vikombe vitatu. I mean nikaweka vijiko vitatu. So baada ya hapo nikaweka kikombe kimoja tu cha mchanganyiko wangu au measuring cups kikombe kimoja, alafu nikachukua na maziwa kidogo tu kuweka, kwa sababu kama umeweka cocoa powder kuna uzito mwingine unaongezeka. Kwa nikaweka maziwa kidogo then nikaanza kuchanganya. Yeah, so mingi sana, kidogo unakadiria tu. So nikaanza kuchanganya hapo, unachanganya, una make sure ile cocoa powder na ile mchanganyiko yako inaingia vizuri. Yeah. Inakuwa kama hivyo yani. Yes. So baada ya hapo unachukua chuma chako, unakipaka mafuta then unaweka unga ili kusaidia ukibake keki yako isigande. Kwa hiyo unaweka unga alafu unausambaza pembeni. So mchanganyiko wa kwanza unaweka ule mchanganyiko wangu mweupe. Sitii wote, naweka nusu tu. Naweka nusu kama hivyo, sehemu zote hizo naweka. Yes. Alafu baada ya hapo nachukua mchanganyiko wangu ule wa cocoa, then nazungusha duara. Hii naweka wote kwa sababu sitatumia tena. Aha, nazungusha kote kama unavyoona. Yes. Then unaweza zungusha bwana kijiko kuzibazia nafasi au kupiga piga hivyo chini, it's okay. Alafu nikamalizia na ule mwingine wa juu, ile nyeupe. Naziba hii brown sasa ili baadaye nije nipate color nzuri yani. So it goes like that. Yes. So baada ya hapo mimi nimebeki kwa moto wa chini tu kwa sababu I think keki yangu haihitaji moto wa juu. Yep. So nilibeki kwa moto wa chini 350 kwa dakika 45 tu. Kama ukitumia mkaa unaweka, unasubiri jiko lako likishapata moto, unatoa mkaa wote chini, alafu juu unaweka mkaa, unaweka mkaa juu, unaweka mkaa wa moto. So baada ya dakika 30 au 40 unatia kijiti kuona kama ikitoka.